Karibu, natumai uko poa. Aleki hapa, na hii ni mbichi na imeiva, hii ni moto na hii ni ya kupendeza. Kama wewe ni mzee CHACHIKO, hata kama wewe si mzee CHACHIKO, kemba hii ni yako, au sio? Na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mhubiri. Upumbavu kidogo uiharibu hekima na hatari za upumbavu. Neno lasema hivi: kama nzi waliokufa wanavyofanya mafuta ya mtengenezaji wa marashi yanuke na kutoa povu, ndivyo ujinga kidogo unavyozidi hekima na utukufu. Moyo wa mwenye hekima humwongoza katika njia inayofaa, lakini moyo wa mpumbavu humwongoza katika njia isiyofaa. Katika njia yoyote ambayo mjinga anayotembea, ana busara, naye huacha kila mtu ajue kwamba yeye ni mjinga. Hasira ya mtawala ikiwaka dhidi yako, usiondoke mahali pako, kwa maana utulivu huzuia dhambi kubwa. Kuna jambo linalohuzunisha ambalo nimeona chini ya jua, aina ya kosa linalofanywa na watawala. Ujinga huwekwa katika vyeo vingi vya juu, lakini matajiri hubaki kwenye vyeo vya chini. Nimeona watumishi wakiwa wamepanda farasi, lakini wakuu wakitembea kwa miguu kama watumishi tu. Anayechimba shimo huenda akaanguka ndani yake, na anayebomoa ukuta wa mawe huenda akaumwa na nyoka. Anayechimbua mawe huenda yakamuumiza, na yule anayepasua magongo huenda yakamuumiza. Ikiwa kifaa cha chuma hakina makali na mtu akinoi, atahitaji kutumia nguvu nyingi, lakini hekima husaidia kuleta mafanikio. Nyoka akiuma kabla hajachezeshwa, mtu anayemchezesha kwa ustadi hapati faida yoyote. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Ecclesiastes ambacho ni kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na Sulemani akiwa Yerusalemu. Na nimejifunza kwamba hekima ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ecclesiastes chapter 10 verse 1 to 11. Na pia vile vile ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Wimbo kuhusu shamba la mizabibu la Yehova. Wimbo kuhusu shamba la mizabibu la Yehova. Neno lasema hivi: tafadhali acha nimwimbie mpenzi wangu wimbo kuhusu mpenzi wangu na shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kwenye kilima kinachozaa sana. Akalilima na kuondoa mawe ndani yake, akapanda mizabibu bora miekundu, akajenga mnara katikati yake, naye akachimba shinikizo la divai ndani yake. Kisha akaendelea kutumaini kwamba litazaa zabibu, Lakini lilizaa zabibu za mwituni peke yake. Na sasa, enyi wakaaji wa Yerusalemu na watu wa Yuda, tafadhali hukumuni kati yangu na shamba langu la mizabibu. Ningelifanyia nini kingine shamba langu la mizabibu ambacho bado sikufanya? Kwa nini nilipotumaini kwamba litazaa zabibu, lilizaa zabibu za mwituni peke yake? Sasa tafadhali acheni niwaambie kile nitakacholifanyia shamba langu la mizabibu. Nitaondoa uzio wake, nalo litateketezwa kabisa. Nitaubomoa ukuta wake wa mawe, nalo litakanyagwa kanyagwa. Nami nitalifanya liwe ukiwa, alitapunguzwa matawi wala kulimwa. Litamea vichaka vya miiba na magugu, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua yoyote juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Yehova wa majeshi ni nyumba ya Israeli, watu wa Yuda ndilo shamba alilolipenda sana. Aliendelea kutumaini haki itendwe, lakini tazama, kulikuwa na ukosefu wa haki. Alitumaini uadilifu ufanywe, lakini tazama, kulikuwa na kilio cha huzuni. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha nabii Isaya ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa Yerusalemu. Isaiah chapter 1, Isaiah chapter 5 verse 1 to 7, samahani. Uncompromised and undiluted word of God. Tukutane Galilaya. Haleluya. Hii ni neno la Mungu. Sisi tunazidi kuiwasha taa zaidi na zaidi, maana ili neno la Mungu ni nuru kamili ya ulimwengu huu. Na katika haya maisha ni safari ya kupiga shangwe tele na kutukuza. It can never be otherwise. God bless you guys. Na tuzidi kuishi katika hii nuru siku zote, maana sisi ni wale wana wa nuru, nasi ndio tupo kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu kikamilifu kila wakati bila usumbufu wowote, na bila shaka tupate nuru au sio? Na tuyafurahie haya maisha siku zote vile inafaa. Tujibambe, tujinice na tujiachie kwake Mwenyezi Mungu, maana kwake Mwenyezi Mungu ndiko ambako tuko salama siku zote za maisha yetu. Thank you so much. God bless you. Big up.